Na imani kwamba Bwana utasema na kila mmoja sawasawa na makusudi na mapenzi yako kwetu. Roho Mtakatifu ukaguse mioyo ya watu, fahamu zao na akili zao na masikio yao na macho yao, wakusikie wakuone Bwana mwenye nguvu. Tunaikamata anga na ardhi kwa jina lipitalo kila jina, kwa jina la Yesu tunalitakasa. Tunakataa kila mpango ulio kinyume na makusudi na mapenzi ya Mungu katika kusanyiko hili. Tunaachilia uwepo wa jina lako na uwezo wa nguvu zako katamalake na ukathibitike pia kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya jioni ya leo, na tumepata neema asubuhi kuwepo Kibanda, Mtapwa na Kuze Kibago, na imempendeza Bwana jioni hii tuwepo tena katika kanisa hili la Msumbiji. Neno la Mungu ambalo limesoma kwetu na wazo kuu ambalo linatuongoza katika wiki yote hii ni utume katika ushirika. Utume katika ushirika. Masomo yetu asubuhi yalituongoza zaidi mpaka mchana kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 28 ambayo ilikuwa inaeleza habari za jinsi ambavyo Yakobo alienda Parani kwa ajili ya kukimbia ndugu yake akipewa maagizo na baba yake Isaka, lakini akakutana na malaika. Yakobo akaweka nadhiri akasema, huko anakokwenda akifanikiwa basi tatoa sehemu ya 10. Lakini tuliona pia kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 5 aya kwanza hadi ya 20, tuliona ujumbe wa Paulo mtume ambaye ameshangazwa na kanisa la Korintho jinsi ambavyo limeingia kwenye dhambi kubwa ya kutisha. Lakini pia tuliona kwenye Injili kama alivyoandika Mathayo sura ya 9 kuanzia aya ya 16 na kuendelea kule, jinsi ambavyo mama yule ambaye alikuwa na kansa ya uzazi, imani yake ilimsukuma baada ya kupoteza mali zake zote. Miaka 12 aliteseka mama yule, hakupata msaada, aliuza alichokuwa nacho, bado hakupata msaada, lakini akagundua uponyaji na uzima wa kweli unapatikana kwa Yesu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Imani yake ikamsukuma katikati ya wababa wengi kwa namna na kwa jinsi wakati ule hakupaswa kwa kweli kuchangamana na wababa. Kimama akasema, potelea mbali, liwalo na liwe, nimedhamiria kukutana na Yesu. Naamini kuwepo kwako hapo umedhamiria kukutana na Yesu. Amen. Au umekuja kuangalia watu kwenye kipaimara? Wakati mwingine unaweza ukawa umekuja hapa kwa ajili ya kipaimara, fahamu zao, akili zako hazipo kabisa, ziko kwenye kipaimara tu. Njoo nyumbani kwa Bwana ili ukutane na Bwana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Njoo nyumbani kwa Bwana ili ukutane na Bwana. Hata mimi nimesimama hapa ili niendelee kukutana na Bwana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mama yule akagusa pindo, mchezo ukaisha kwa jina la Yesu. Lakini tukaona pia baba yule ambaye binti yake alikufa kwenye Injili hiyo ya Luka, ya Mathayo sura ya 9, binti yake amekufa. Na Biblia inasema hakuagizwa mtu kama wakati ule wa Lazaro waliagizwa watu wengine. Ya mzee yule baba mwenye yule mtoto akaenda mwenyewe kwa Yesu. Akawa, Bwana, twende nyumbani kwangu mzee, ukimwekea mkono mwanangu atapona. Tunataka imani hiyo iwaguse watu wa Msumbiji. Amen. Kwamba Yesu anaweza yote. Fikiria, mwanae ameshakufa, lakini ana imani na Kristo kwamba akimgusa tu atapona. Na ukisoma maandiko kule chini, kwa desturi za wakati ule watu walikuwa wanapiga filimbi, wanacheza na nini. Yesu alipoambia Bwana amelala, jamaa wakamziaki, sio walikuwa washakunywa mnazi, wakamshangaa, wakamcheka. Lakini mwisho wa siku Yesu akamwambia yule binti, inuka, na binti akainuka. Jioni ya leo ni siku yako ya kuinuka kwa jina la Yesu. Amen. Usibaki hapo ulipo, ni siku yako ya kuinuka kwa jina la nani? La Yesu. Ni jina pekee linaweza kuinua kila mtu. Linawainua wenye dhambi. Amen. Linainua watu ambao hukuwategemea, wanahubiri habari njema za ufalme wa Mungu. Na tumeona agizo ambalo Kristo mwenyewe amelitoa kwenye Injili tuliyosoma ya Marko ya sura ya 16. Tumeona Kristo ametutuma. Shauri lile sio la baba askofu, sio la Makenan, sio la maachidiki, sio la kasisi wa mtaa huu, ni letu sisi sote. Enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili. Aaminie na kubatizwa, asiyeamini amekwisha. Sio hata amekwisha. Tangu jana Kwa kama ukuamini jioni ya leo umekwisha kuhukumiwa. Na mimi sina kesi na wewe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sina kesi na wewe kabisa jioni ya leo. Amen. Madam nimepewa dakika 10 bado zimebaki 7. Sema amina. Sina kesi na wewe. Amen. Sina kesi na sio kasema nataka nikwambie siku ya mwisho hutahukumiwa kwa sababu ulikuwa mlevi, mzinzi, mchawi. Utahukumiwa kwa sababu ukuliamini jina pekee la mwana wa Mungu. Ukiliamini jina pekee la mwana wa Mungu, uchawi unauacha leo kwa jina la Yesu. Amen. Uzinzi unauacha leo kwa jina la Yesu. Amen. Kila kitu unaacha leo. Wazo kuu la leo la wiki hii yote kama nilivyosema ni ushirika katika utume. Kwa ufupi sana, Injili kama alivyoandika Luka sura ile ya 5 ambayo ndio imesomwa katika ibada zetu za Jumapili jana kama unazo kumbukumbu. Injili kama alivyoandika Luka sura ile ya 5 aya kwanza hadi ya 11. Habari hii sio ngeni sana masikioni kwako, na jana inawezekana ulisikia kwa namna fulani. Na mimi nitasoma mistari michache tu kwa sababu ya ufupi wa dakika tulizo nazo, lakini naamini dakika hizi chache ukiziamini zinakupeleka mbinguni. Amen. Maana jamaa mnyang'anyi ilikuwa ni sekunde tu pale msalabani, si unakumbuka? Sekunde tu alijiunganisha na Mungu aliyo hai. Akamwambia mwenzake, wewe bwana, sisi tunahukumiwa kwa sababu ya dhambi zetu na nini. Huyu bwana akamwambia, bwana, usije ukanisahau, unikumbuke kwenye ufalme wako wa Yesu. Akamwambia, leo hii utakuwa pamoja nami peponi. Leo hii utakuwa pamoja nami. Injili kama alivyoandika Luka sura ya 5, kumbuka na dakika 10 bado 6. Bwana asifiwe. Ikawa makutano alipomsonga wakilisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa Genesareti. Akaona mashua mbili zimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika mashua moja, ndiyo yake Simoni, akamtaka aipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano akiwa katika mashua. Na alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki. Simoni akajibu akawaambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Acha niishie hapo aya ya 5. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yesu alienda kwenye ziwa gani? La Genesareti. Jioni ya leo Yesu yuko hapa. Amen. Kama alivyoenda kwenye ziwa Genesareti, jioni ya leo yupo hapa. Na Kristo Yesu kusudi lake pale ilikuwa anataka kuwaita wanafunzi waingie katika utume wa kupeleka habari njema za ufalme wa Mungu. Na mimi nimesimama jioni ya leo namwakilisha Kristo Yesu kukuletea habari njema za ufalme wa Mungu, ili wewe nawe pia ujumbe huu wa Kristo Yesu ukusaidie kuwapelekea wengine wasiomjua Kristo ili wamwamini Kristo. Kwa Petro anakutwa kwenye lile ziwa la Genesareti, wako kando ya ziwa wanaziosha nyavu zao. Jambo la kwanza ambalo Kristo alitaka kwa Petro, aliwaomba kile chombo cha, vilikuwa vyombo vingi, lakini cha Petro kikaombwa aende nacho mpaka katikati ya ziwa. Alafu akiwa katikati ya ziwa, maandiko yanasema akawahubiria watu habari njema za ufalme wa Mungu. Lakini baadaye akamwambia Petro, shusha nyavu zako mpaka kilindini. Jambo la kwanza la msingi ambalo Petro alisema naye, sorry, Yesu alisema na Petro, Petro alikiri kulingana na maisha yalivyo. Alimwambia, tumefanya kazi ya kuchosha usiku hatukupata. Inawezekana una mahangaiko mengi, hujafikia malengo uliyokuwa nayo. Miezi 6 imepita, tumeanza wa 7 na shule imefunguliwa. Asubuhi tulikuwepo kwenye kona fulani tunapata breakfast. Bwana mtoto amemng'ang'ania mama yake. Daktari anasema hazitoshi hizi, niongeze. Hayo ni mahangaiko ya ulimwengu huu. Petro amehangaika kwa kazi yake ya uvuvi usiku kucha, hakupata kitu. Lakini jambo la kwanza la msingi ambalo nataka uondoke nalo jioni ya leo ni utii wa Petro. Ili uunganishwe kwenye utume, ushirika wa utume, utii unatakiwa sana. Na ndio maana Baba Askofu wakati mwingi anatupa maelekezo na maagizo mengi kuonyesha utii wetu kwake. Amen. Petro akasema tumefanya kazi ya kuchosha usiku hatukupata, lakini kwa neno lako tutazishusha. Petro alishusha nyavu kwa sababu ya neno la Kristo. Kwa neno la Kristo linapokuja kwako lina baraka, lina uzima, lina afya, lina kila kitu. Kwa Petro akashusha nyavu. Maandiko ukisoma aya 7 na 8 tunamuona jambo la pili linatokea pale. Wakapata nyavu, samaki wengi.
Lakini ndani ya kile chombo wale wakina Yohana na Yakobo wana wa Zebedayo, sijui kwamba nao walikuwa wanao walishindwa, lakini maandiko yanasema wakajaribu kuvuta ili wajaze vyombo, chombo kikajaa mpaka kinataka kuzama. Ikabidi wawaite washarika. Ukizijua habari za Kristo utawaita wengine kwa Kristo. Sema amina. Alichofanya Petro kwa kina wana wa Zebedayo ni washirikiane kwenye kuvua samaki, ni sawa, lakini washiriki zile baraka ambazo Kristo amezitoa kwenye wakati ule wa uvuvi. Na tunaona Yakobo na Yohana nao wanaingia katika kile chombo. Amen. Na baadaye maandiko yanasema mshangao mkubwa ukampata Petro. Kwa nini? Wale samaki, mzoefu wa siku nyingi, mvuvi mzoefu, anashangaa usiku imeshindikana, inawezekana vipi mchana? Kuna majira ambayo unaweza kuona haiwezekani. Wakati wa kuwezekana ni sasa. Wakati wa kuwezekana ni sasa. Siku ya wokovu ni leo. Yule mama kwenye Injili tuliyosoma ya Mathayo alihangaika miaka 12. Biblia inasema ameuza mali alizonazo, kuishi ya mbali. Mama amekuwa mfilisi, hana kitu yani. Amefulia kwa lugha ya zamani. Hapa katikati kwa lugha ya amefulia. Hana kitu mama, kuisha habari yake. Lakini kama ambavyo Petro baada ya kazi ile akatambua, akawaita washirika wenzake. Alafu Petro akajigundua kumbe siku zote kumbe alikuwa hajijui Petro. Na wakati mwingine unaweza ukatembea, unajizodoa, unajiona ni wa maana sana, hujijui. Petro siku zote hakujijua, pamoja na uzoefu wake wa kazi, siku ile ndo anajigundua kwamba ala, kumbe mimi ni mwenye dhambi. Anamwambia Yesu, toka kwangu, maana mimi ni mwenye. Ukikutana na Yesu, wewe ni mwenye dhambi. Ukikutana na Yesu, wewe ni mwenye. Yesu pekee ndiye anaondoa. Petro akapiga magoti akasema toka kwangu. Manake Petro aliingia kwenye toba bila kuambiwa. Amen. Ilitosha kabisa Petro kuingia kwenye toba. Yesu akamwambia kutoka sasa hutavua. Wewe huyu mvuvi ile wono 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 bwebwe bwebwe, hamna habari, hamna habari ya uono tena. Hii habari ya kutembea na matenga uono hakuna cha uono tena. Kuanzia sasa utakuwa mvuvi wa watu. Kuanzia sasa utakuwa mvuvi. Hivi una masikio ya kusikia wewe? Yesu alisema wana masikio lakini una masikio ya kusikia wewe? Bwana anakutaka kuanzia sasa uwe mvuvi wa. Umevua vingi kwenye maisha bila Yesu, umewavua wengi.
Ishia hapo hapo tu, waite kwa maungamo.
Bwana asifiwe. Lakini neno la mwisho, maandiko yanasema Yesu akasema, Petro akasema, alipofika ngambo akasema akaacha vyote. Akaacha vyote. Akamfuata nani? Jioni ya leo acha vyote. Acha vyote. Mfuate Yesu, maana yeye ana uzima. Anatosha kwa maisha yako ya sasa na ya baadaye. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Badala ya kupiga pambio ukaja hapa tu.